Leo bwana, nataka nijipime mimi mwenyewe pressure. Huwa na kawaida ya kufuatilia pressure yangu angalau mara tatu kwa wiki, najiangalia. Sio kwamba ninaumwa by the way, hapana. Hapa naweka betri zangu kwenye BP mashine, kitaalamu tunaita sphygmomanometer, nyie mnaita BP mashine au mashine ya pressure. Kishaweka betri zangu vizuri, basi inakuwa iko tayari. Unaona ninavyosoma hapo, hapa nimeshaweka betri zangu vizuri. Sasa nitabonyeza hapa, unaona imeanza kupima, imeanza kupima. Haya, ngoja tuangalie sasa majibu. Majibu bwana, presha yangu ni 119 kwa 83. 119 kwa 80 na ngapi? Na tatu. Unaona? Sasa hapa wewe utaona vizuri, utaona vizuri, lakini kwa sababu ya kamera yenyewe jinsi ilivyo hapa ametumia self, lakini ni 119 kwa 83. Hii ni pressure ambayo ni nzuri, haina shida, haina shida kabisa kabisa kabisa. Sasa unaweza ukafikiria kwa nini nina pressure ambayo ni normal. Si kwamba kuna maajabu mengi sana ambayo mimi nayafanya, hapana. Hapa naondoa betri zangu kwanza. Hii mashine bana zinakula betri sana, na gharama hizi betri ni gari kidogo, kama 5,000, 10,000 hivi vizuri kupata hizi betri zote nne, 10,000. Kwa hiyo bei gari kidogo. Kwa hiyo ndio maana nikimaliza kupima naziondoa. Sasa ndugu yangu, naomba nikushauri na wewe uwe na mazoea ya kucheki afya yako, kupima presha yako ili kuangalia shinikizo lako la damu likoje, kwa sababu huu ugonjwa haunaga dalili, hauna dalili kabisa. Mtu asije kudanganya kwamba dalili ya pressure ni kichwa kuuma sijui na nini, yale ni yatokanayo tu. Pressure imevuruga kitu kingine ukule kinaleta dalili ya nini, ya kichwa kuuma au kizunguzungu. Lakini pressure kama pressure utajisikia tu kawaida na nini. Lakini sasa hivi ukifanya uchunguzi vizuri, hata wewe mwenyewe utagundua kuna vifo vya ghafla vingi sana. Watu wanaanguka wanakufa, watu wanaanguka wanapata stroke, kiharusi na kadhalika. Kwa ni tatizo ambalo lipo. Unaona? Kwa hivyo cheki pressure yako mara kwa mara. Lakini kwa wewe ambaye unahitaji kuwa na pressure yako nzuri, hata kama una shinikizo la damu la kupanda, fanya yafuatayo. Kwanza, acha kabisa matumizi ya sukari, punguza kula mafuta, nyama yenye mafuta, kama nyama ikaushe kabisa iwe kavu, and then kula nyama ambayo imekaushwa. Unaweza ukaipika baada ya kuikausha kwenye moto, lakini punguza matumizi ya chumvi. Hayo yote ninayokuambia mimi nimeshayafanya, na ndio maana unaona pressure yangu iko namna hii. Umeona? Lakini pia kuwa na mazoea ya kutafuna kitunguu swaumu. Kinawasha kweli. Kwa wewe ambaye huwezi kukitafuna, mimi huwaga natafuna punje 4 kila siku asubuhi, punje 4 kila siku asubuhi, nazimenya vizuri, natoa magamba yake, punje 4 nzuri zenye afya, natafuna na meza. Kwa hiyo zinakuwa zinawashawasha kidogo, sio kidogo, zinawasha sana. Nachukua na maji kidogo, nasukutua mdomo ili kuondoa ule ukali na uchungu, nafanyaje? Na meza. Ile inasaidia kusafisha damu, kutoa sumu mwilini, kubalance shinikizo lako la damu. Inasaidia kwenye mambo mengi sana kiafya, lakini kwa leo tuzungumzie katika hilo eneo tu la nini, la pressure. Wewe kama una pressure ya kupanda na ukitaka kuamini, usimeze dawa zako leo, tafuna kitunguu swaumu tu. Ukishatafuna kitunguu swaumu asubuhi, muda ambao wewe unapimaga pressure, pima uangalie pressure yako, utakuta iko kawaida kabisa. Unaona? Kwa wewe ambaye umeshaanza dawa, fanya hivyo utaona. Lakini kwa wewe ambaye hujaanza dawa na huna pressure, huna nini, na unahitaji kuendelea kuwa safi, tafuta kitunguu swaumu, tafuna tu kila siku punje 4, Unaweza ukavusha siku 2 ukatafuna tena hivyo hivyo. Ile inasaidia kuweka afya yako vizuri, kuondoa sumu mwilini, kuondoa cholesterol kwenye mishipa ya damu, kuondoa mafuta kwenye mishipa ya damu, kwa hiyo damu inakuwa inapita vizuri, kukausha mafuta kwenye moyo, kwa sababu sasa hivi unakuta mtu ana mafuta mengi sana mwilini, yamejaa kwenye moyo, moyo unashindwa kufanya kazi, lakini ukitafuna kile kitunguu saumu kinasaidia kuyeyusha yale mafuta ambayo yamezunguka kwenye nini, kwenye moyo, kwenye ini, kwenye figo. Kwa hivyo yale mafuta yakipungua na kuondoka, figo zako, moyo wako, ini lako linaendelea kufanya kazi vizuri. Unaona bwana? Kwa hivyo unaweza ukawa una unene fulani hivi, sawa, una kakitambi kako portable, sawa, amazing, kakufutia smartphone, lakini hauna magonjwa haya ya pressure, kisukari na mengine kama haya. Huo ni ushauri wangu kama babu yako. Ukiweza kufanya, fanya. Mimi nimepima pressure hapa, umeona wewe mwenyewe 119, unaona bwana, kwa 53, sijui 53, sijui 63. Umeona? Iko vizuri, haina vurugu hapa. Hata kama ukipiga bomu la atomic hapo, mimi sishtuki wala sifanyi chochote, sipati shambulio la moyo, niko vizuri, niko ngangari. Kwa hiyo nawe nakushauri fanya hivyo, fanya hivyo kwa afya yako. Tunahitaji sasa hivi muwe na afya nzuri. Sio mtu unakuna umauma vitu havieleweki eleweki. Tumieni dawa za asili, zinasaidia. Kitunguu saumu sasa vinauzwa sokoni hapa. Kama una hela njoo nikukopeshe. Nitakusaidia shilingi 500 kununua vitunguu saumu au 1000. Siwezi kushindwa kukupa 1000. Tafute